Amejumuika nasi mbunge wetu wa Ilala Sheikh Musa Azzan Zungu ambaye ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa ameketi pembeni yake upande wa kushoto Sheikh Aziz, kipenzi kikubwa cha Maalim Isa. Ama kweli tumeondokewa. Naam, Sheikh Nurdin Kishki ndiye atakayetupa nasaha kwa muda huu, huku tukifuata maelekezo ya mashekhe wetu juu ya ufinyu wa muda ambao tunao ili tuweze kwenda vizuri na muda inshallah. Sheikh Nurdin, tafadhali mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wali fi fana'il khalqi akbaru ibratin liman kana fi bahrin haqiqati raqi. Shukhusun wa ashkalun tamurru wa tanqadi fatafna jami'an wal muhaiminu baqi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukio hili ndugu zangu, tukio kubwa sana. Ameondoka kipenzi cha watu, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imethibiti kwake katika hadithi iliyo sahihi, inna Allaha ta'ala idha ahabba 'abdan nada Jibrila, Allah subhanahu wa ta'ala akimpenda mja humwita Jibril alayhi salam, humwambia inni uhibbu fulanan fa ahibbah, hakika yangu mimi ninampenda mja wangu fulani na kutaka nawe umpende. Jibril naye atampenda. Kisha Jibril atapewa agizo awaambie malaika wote wanaoishi mbinguni wampende. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anatoa agizo mapenzi yake yashushwe ardhini, asilimia kubwa ya wanadamu wampende. Ndugu zangu, aliyoondoka ni mtu wa Qur'an, na ukijua thamani ya Qur'an utajua thamani ya watu wa Qur'an. Katika Bukhari na Muslim, hadithi ya Uthman ibn Affan, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamah, mbora wenu ni yule atakayejifundisha Qur'an kisha akaifundisha. Mwalimu Isa, wakati mimi nasoma na Sheikh Muhammad Khalifa Chang'ombe miaka hiyo ya 90, tulikuwa tunakuja hapa nyumbani kwake. Muhammad anakumbuka na baadhi ya ndugu wanakumbuka. Amefundisha Qur'ani kwa miaka mingi sana. Ni mtu yuko simple sana, mutawadhi sana, na Allah zawadi aliyompa amempa mwisho mwema. Na wanawachuoni wa Kiislamu wanasema kitendo cha mtu kufariki hali ya kuwa ameishika dini, ameshika ibada, huko ndiko kupewa mtu mwisho mwema. Na kifo chake ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Hayo kayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna min ashrati saa mautal faj'ah, hakika miongoni mwa alama za kiyama vifo vya ghafla. Jana niliswali hapa salatu al-maghrib, na tulikuwa hapa hapa jirani, na baada ya futari nilikuja kutoa pole hapa nyumbani na kuangalia mwili na kumwombea dua shekhe wetu, mwalimu wetu Sheikh Abdul Wakati. Ameniambia tuliswali naye tarawih. Sheikh Muhammad Khalifa ananiambia kuna janaza aliswalia yeye. Hii maana yake ndugu yetu ametuondoka ghafla, na vifo vya ghafla ndugu zangu ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Al-lailu mahma tala fala budda min tulu'i al-fajri wal-umru mahma tala fala budda min dukhuli al-qabri. Usiku hata urefuke vipi, Asubuhi lazima utaingia, na umri hata urefuke vipi, kaburini lazima tutaingia. Kwa kuhitimisha, ndugu zangu, bedui mmoja zama zilizopita hajawahi kusafiri maisha yake. Safari yake ya kwanza alipotoka katika makazi yake akaenda sehemu nyingine, usiku ule alikosa usingizi. Akaanza kusoma mashairi akasema, faraktu mawdi'a marqadi fafaraqani as-sukunu alqabru awwalu laylatin billahi qul lima yakunu. Anasema, jamaa, usingizi umeniruka kwa sababu leo nimehamisha, nimebadilisha tandiko, nimesafiri, nimekuja ugenini, usingizi umeniruka kwa sababu sijazoea kulalia kitanda hiki wala chumba hichi. Sasa anasema ikiwa hapa duniani nimebadilisha eneo nikaenda eneo lingine nikakosa usingizi, niambieni mie usiku wa kwanza kaburini nitalala? Waislamu tubadilike na tuendeleze mema tuliokuwa tukiyatenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Namwomba Allah kwa jina lake la Ar-Rahman allama al-Quran amrahamu Maalim Isa, amlaze pahala pema peponi, amongezee katika mema yake na amsamih katika mapungufu yake. Aijalie Qur'ani tukufu iwe shafi'an wa shahidan lahu yawm al-qiyamah. Ajalie Qur'ani tukufu iwe anisan lahu fi qabri. Allah nakuomba ujalie Qur'ani imtetee huko aliko pamoja na sisi ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Nurdin Kishki,